Kawira Mwangaza amepuuzilia mbali madai ya utumizi mbaya wa afisi yake na ukiukaji wa sheria katika uteuzi wa maafisa katika kaunti ya Meru. Gavana Mwangaza akijibu masuala yaliyoibuliwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, amesema mipango ya kutaka kumng'atua mamlakani hayana msingi bali ni njama tu ya kumhujumu. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Siku 5 baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kutoa onyo kwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza dhidi ya kukiuka sheria za uajiri wa wafanyikazi katika kaunti yake, gavana huyo sasa amewasilisha majibu yake mbele ya tume hiyo. Kwenye barua yake kwa EACC, Gavana Mwangaza amekana kumteua mumewe Murega Baichu katika afisi ya umma. Mwangaza akitetea hatua ya kumteua Baichu kuwa balozi wa mahasla, akisema sheria ya 62 ya kaunti inatoa mamlaka ya kuunda au kuondoa afisi. Mwangaza vilevile anashikilia kwamba mumewe amejitolea kusimamia masuala ya vijana katika kaunti ya Meru bila kupewa mshahara wowote.
Mapambano nimeona wakifanya ni kuandika fake allegations na kupelekwa kwa EACC ati kana kwamba governor ameajiri mume wake. Mume wangu ako hapa. He has never received a single coin from the government. Na hakuna wakati atalipwa na serikali. He is doing it voluntarily kusaidia vijana wetu na alipwi na mtu.
Lile gari la governor, gari lake official, governor afai kunipatia lift wakati anaenda kuhudhuria mkutano wowote. Wakasema kwamba hiyo gari ni official, and because mimi si ofisa wa serikali na mimi sijachaguliwa kwa kura, sifai kuingia lile gari la governor.
Katika suala la upendeleo, gavana huyo anapuuza madai kuwa mumewe amekuwa akiwakilisha kaunti katika maswala rasmi na kuhudhuria mikutano kando na kutoa maagizo kwa wafanyikazi wa kaunti.
Je, hiyo mikutano ya official ya serikali ni kama gani? Ni kama mkutano ambao tumekuwa nao hivi juzi wa Mashujaa Day. Ule ni mkutano official. Wanasema mkutano kama huyo ukifika, mimi nafaa kukaa nyuma ya tent.
Mwangaza pia akijitenga na madai ya kuajiri dada zake wawili katika afisi tofauti za kaunti, anakana kumwajiri dadake kuwa mlinzi wake, akisema hilo ni jukumu la idara ya polisi na mshahara wake unatoka katika idara ya huduma kwa polisi.
Wengine wanasema, oh, governor ameandika dada yake akiwa askari. Your bodyguard anapaswa kwenda vetting. Is your bodyguard supposed to go the process ambayo ni competitive ndio upate bodyguard? Yes, I'm entitled to more than 3 of them. What's wrong if I get one of them being my sister? Na sijamuajiri, ameajiriwa na Kenya Police. I just requested like any other person.
Wakati huo huo, gavana huyo pia amepuuza malalamishi yaliyowasilishwa katika bunge la kaunti ya Meru ya kutaka kubanduliwa kwake. Mwangaza amesema kamwe hataona giza bali atapambana na wawakilishi wadi. Kwa upande wake, tume ya EACC imeelezea kusikitishwa na majibu ya gavana Mwangaza, ikisema kuwa barua iliyoandikiwa gavana ilikuwa inaguzia tu maswala ya upendeleo na utumizi mbaya wa afisi yake. EACC ikisema kuwa maswala ya kibinafsi na yanayohusu familia yake hayakuwemo kwenye barua ya tume hiyo. Siku moja baada ya malalamishi ya kutaka kubanduliwa uongozini kuwakilishwa katika bunge la kaunti ya Meru, Gavana Kawira Mwangaza sasa ametangaza mapambano makali dhidi ya baadhi ya viongozi kaunti hiyo. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.